Ziko wapi? Wako wapi sasa wauzaji? Wauzaji wako wapi? Mbona wamefunga? Wauzaji wamefunga, wameondoka.
Ndugu yangu mwanafamilia wa Uhondo TV, mimi bado nipo ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji hili ambalo wengi wamezoea kuliita jiji la lawama, kuendelea kupa matukio na update mbalimbali ambazo zinajiri kutokea ndani ya jiji hili. Na hapa nipo maeneo ya Sinza ambako ndiko lilipo duka la Vunja Bei, na kubwa zaidi ambacho kinafanyika ni kuuzwa kwa jezi za Simba ambazo zimetangazwa siku ya leo na kuzinduliwa siku ya leo. Sasa mashabiki wamejitokeza kwa kiasi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanapata jezi mpya. Wapo ambao wamefanikiwa kuweza kupata jezi na wapo ambao mpaka sasa bado hawajafanikiwa kuweza kupata jezi. Foleni ikiwa ni kubwa, watu wamejitokeza vya kutosha kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anahitaji jezi, kuzingatia kesho ni kilele cha tamasha la Simba Day ambayo wiki yake ilianza hivi karibuni. Kwa hiyo ukiangalia kila shabiki anahitaji kuingia na jezi mpya kesho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kusherehekea vyema tamasha hilo la Simba Day. Lakini kwa taarifa zilizopo ambazo tumezipata mpaka sasa ni kwamba inaelezwa mzigo uko ndani hapa Vunja Bei haupo tena, mzigo tayari umekwisha, mzigo uliokuwepo tayari watu washachukua, watu washavunja vunja na hakuna ambacho kimeweza kusalia. Na sisi tupo hapa kuweza kujuza taarifa mbalimbali ambazo zipo kutokea hapa katika maeneo haya ya Vunja Bei, na hii ni Uhondo TV. Mimi ni Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Bwana, hapa Vunja Bei tupo na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kuzungumza. Wao wamekuja kwa ajili ya kuweza kupata jezi, lakini mpaka sasa bado hawajapata. Mambo vipi?
Poa bro.
Unakuita nani?
Naitwa Jordan Tajiri.
Naona una hasira sana, kwa nini?
Daza wanatuzingua bana, duka lenyewe moja ile hapa Vunja Bei ana maduka mangapi? Ana maduka karibia manne, unaweka duka moja hivi. Biashara kama imemshinda aseme watu wengine wafanye biashara bana. Wewe unatuweka kuanzia saa 12 mpaka saa 12 asubuhi mpaka saa hizi. Hatoi jibu lolote. Wanaulizwa jezi vipi hawajibu chochote. Maana yake nini? Kama hawezi mkataba aseme bana, watu wengine wauchukue bana.
Kwa hiyo inawezekana mzigo umeisha au?
Mzigo umeisha ndio, alafu hataki kuambia watu. Kama ni jezi zingekuwepo si wangetuuzia? Mambo gani wanatuletea bana? Watu tumepoteza muda, tumeacha kazi zetu alafu tunakuja kufanya.
Watu hawaibi. Kwa yeye mwenye kapelo nani? Mwenye kapelo ya bendera ya Tanzania. Watakichafua sasa hivi. Hapa sasa hivi.